Wao hawa pamoja na kuwa wamekuja kukuona, lakini naamini hii itakuwa ni nukta ya kuanzia ili kutengeneza ukaribu wa hali ya juu na wao na kuwafanya sasa kila unapokuwa na jambo washiriki kikamilifu. Kwa maana kuwa umenipa mimi kazi ya kama mwandishi maalum, lakini sasa nafikiri kuanzia sasa kuna haja kwenye safari zetu mbalimbali lazima kuwe na utaratibu wa crew ya watu wanne watano pamoja nao hawa. Na sababu ya kufika kwao ni namna unavyoona kila mara unavyoshirikiana nao na namna ambavyo unawasemea hapa na pale. Wewe unaposema kama ulivyokuwa Bukoba kule ulisema maneno mazito kwa upande wao, ulitumia dakika kama moja tu, lakini walifarijika sana hawa na inawasaidia kwenye kazi.
Tunawaacha sana watu wa media.
Wewe kama mufti, wanajua ni mpenzi mkubwa sana wa wanahabari, lakini najua hawa wanapenda kwamba ile ishuke mpaka kwa watendaji, mpaka kwenye ngazi ya wilaya na kata. Wao hawa wana kiu hivi unavyotazama hapa, nikiwatazama wanaona samaha, mufti atatuwekeaje utaratibu mzuri ili tushiriki kwenye kila jambo. Nikiwatazama naona wanasema hivyo, ukiongozwa na mzee Saimu Gwao huyu hapa.
Kwanza nimefurahishwa sana na kitendo hiki kikubwa cha nyinyi waandishi wa habari kunitembelea kwa ajili ya kuja kuitambua hali yangu. Aliwaeleza tu kwamba hali yangu inakwenda vizuri na afya yangu inazidi kuimarika siku hadi siku, na ni matarajio kwa idhini ya Mungu insha Allah taala nitapata ponyo ya haraka insha Allah taala.
Amin, amin, amin,
Lakini pia jambo jingine la pili la kuwapongeza ni kwa ajili ya certificate mlioniletea hapa, ambayo mmenitunuku leo kufuatana na kazi zangu mbalimbali ambazo ninazifanya nikishirikiana na nyinyi watu wa habari. Kwa kweli mmefanya kitendo kikubwa kilichowapelekea kutumia muda mwingi sana wa kufikiri na kupata maamuzi ya kwamba tumpongeze na tumtunukie Mufti shahada kama hii. Nawashukuru kwa jambo hilo na Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa jambo kama hilo.
amin.
Shughuli zetu za kidini haziwezi zikaenda mbele kama itakuwa hatuna watu wanaoitwa wanahabari, na ndio maana ninyi wenyewe mnathibitisha mara kwa mara, nilikuwa nikiwahimiza sana viongozi wote kwa ujumla, Waislamu walio ndani ya baraza na hata Waislamu na viongozi walioko nje ya baraza, kwamba lazima tutumie media katika kufikisha habari zetu kwa umma wetu. Kwa hiyo kazi yenu nyinyi ni kubwa sana na inastahiki kupongezwa kwa kiwango cha juu sana. Na nimeshangazwa sana kwa sababu nimekuwa watu wa kwanza katika kipindi hiki ambacho mimi ninaitazamia afya yangu, kwa yale mashirikiano yenu nyinyi na mimi, mkaamua kuja kunipongeza na kunipa shahada wakati huo. Ile shahada peke yake ni tendo la kunipoza na kunisababisha niweze kupata nafuu kwa haraka, kwa sababu moyo ndio unasababisha mtu aweze kupona. Moyo ukitengenea, basi kila kitu kinatengenea. Sasa nyinyi mmeletea jambo ambalo linatengeneza moyo. Mwenyezi Mungu awalipe kheri. Kwa kweli kazi mnayoifanya ni nzito na ni kubwa. Niwape moyo tu kwamba msiache kuendelea na kazi yenu. Endeleeni na kazi yenu kwa juhudi zote na kwa bidii zote na kwa weledi mlionao na elimu mlionayo, na mtoe juhudi zenu kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba habari zinafika kwa walengwa. Na mimi ninatoa wito kwa viongozi wote wa dini, viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA na viongozi wa taasisi nyingine kutumia media kutoka ngazi ya taifa, mkoa, wilaya, kata, kijiji na hata kwenye misikiti mbalimbali, waweze kutumia media kwa ajili ya kufikisha masuala mbalimbali yanayohusiana na Uislamu. Mimi nilikuwa nikifurahi sana kwamba sasa nyinyi mfanyie utaratibu wa kuweza kufika mikoani ili muweze kuona kule maendeleo.
Katika mikoa mbalimbali kuna maendeleo, kuna majengo yanafanywa, yanatengenezwa kule, kama majengo ya zahanati, majengo ya mashule, kuna mashamba watu wamelima kule, mashamba ya mikorosho, kuna mashamba ya miembe, kuna mashamba mbalimbali, kuonesha kwamba Waislamu sasa tumeshaondoka katika hali hii, tunakwenda katika hali nyingine. Na mimi nawaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana kwa kiwango kikubwa zaidi kuliko hapa insha Allahu Taala katika siku zijazo, ili tuweze kujenga kitu kimoja. Lakini mwisho, naamini kwamba sisi habari zetu kama Baraza Kuu la Waislamu Tanzania isingeweza kufahamika lau kama si nyinyi kusimama na kuzieleza. Lakini nawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awabariki katika shughuli zenu, awabariki katika kazi zenu, awabariki katika amali zenu.
Amin. Amin.